Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, pana familia nyingi sana zinapitia changamoto mbalimbali. Wapo ambao hawapati iftari ya kutosha katika familia zao, lakini wapo ambao wanatamani walau wapate tende kwa ajili ya kuweza kufungua. Wapo wenye mahitaji ya kila namna katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wote hawa wanahitaji msaada, na wa kuwapatia msaada ni mimi pamoja na wewe ambaye sasa hivi unasikiliza na kuangalia kipindi hiki cha Sauti ya Ramadhan, kipindi mahususi kabisa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kipindi ambacho kinapatikana hapa Radio Nuur 94.5 FM, lakini pia kule YouTube kwa jina la Nuur FM Tanga. Hivyo basi msikilizaji, kwa kuwa watu hawa wana mahitaji na wanahitaji kuweza kusaidiwa, tukaonelea basi kwa siku hii ya leo ni siku nyingine nzuri kabisa tuzungumzie sadaka na namna ambavyo inavyoweza kusaidia kwa wale wenye mahitaji. Mimi jina langu ni Amri Ramadhani, nipo na Sheikh Muhammad Jahazim. Tunaendelea kudadavua mada mbalimbali katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tukiamini ya kwamba mada hizi zinajenga kwa namna moja ama nyingine, lakini pia zinatoa fundisho. Huenda kuna wakati kuna jambo umelisahau ama ni jambo tu haliendi vile ambavyo unavyohisi wewe ni sawa, lakini haliko sawa. Basi kupitia Sauti ya Ramadhani tunaweza kurekebishana na kuweza kuanza vizuri kabisa, na mwisho wa siku lengo ni kuhakikisha kwamba Ramadhani zetu zinakuwa stahiki na Mwenyezi Mungu anaweza kuzipokea bila changamoto zozote. Karibu sana, twende pamoja mpaka pale tamati. Shekhe, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzima kabisa?
Alhamdulillah.
Mambo yanasemaje bwana?
Tunashukuru Mungu ibn nyinyi.
Mimi vyema, istikama
Alhamdulillah.
safi kabisa.
Tuko salama.
Msimu wa maembe ukifika, wakati tupo wadogo tulikuwa tukifunga Ramadhani mwezi wa 12. Hii kumbukumbu ilikuwa kwa kule kanda ya ziwa ni wakati wa maembe yanaiva. Basi tulikuwa tunapata tabu sana. Inaweza kufika ile asubuhi umeshakusanya maembe kindoo kizima, umeelewa? Lakini pia ukiona muogo barabarani utachukua, ukiona pipi utachukua. Yote haya ni matamanio ambayo yanakupata katika mwezi huu wa Ramadhani.
Sahihi
Lakini unapokuwa mtu mzima zaidi, matamanio pia yanabaki pale pale tu.
kabisa.
Ni njia gani sahihi ya kuweza kuondokana na haya matamanio?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Kwanza nikushukuru sana kwa kukutana tena na nikutakia kila la kheri wewe na msikilizaji. Allah tujalie wenye kunufaika.
Amin, amin, amin.
Swala zima la tamaa, nafsi ndivyo ilivyoumbwa.
Ndiyo.
An-nafsu tamaa, nafsi imeumbwa na sifa ya kutamani, kuwa na tamaa, kwamba anaweza mtu akawa anacho akatamani cha zaidi.
Mani.
Leo mimi na wewe pengine hatuna usafiri, Allah katuruzuku usafiri pikipiki, lakini nafsi nakwambia basi tena miaka miwili yatosha, hebu tufike kwenye gari.
Yeah. Pikipiki basi.
Kwa hiyo swala zima la kutamani ni jambo ambalo haliepukiki, lakini kitu kikubwa alqanaa, kukinai.
Kukinai.
Alqanaa, kukinai. Mtu ukishafika mahali ukakinai kwamba hichi ndicho ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amenipa, ndicho alichoniruzuku mimi, ukimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala unakuwa aghna nnas, matajiri wakubwa. Kile si changu, hiki ni changu, basi Allah amenipa, nimshukuru. Akikupa ziada unamshukuru, ukikosa unashukuru. Hivi ndivyo utaizoesha nafsi kutokana na mabadiliko ya kila siku. Lakini ikiwa kila unachokiona nafsi inapaparika, Ukipata hivi unalalamika, ukikosa hivi unalalamika, mpaka kila siku ni mwenye kupata. La.
Kwa mfano nikitumia kwamba nafsi wakati inapaparika, nikajaribu kuwa na aidha ndugu jamaa rafiki, ninawaomba bwana, hebu ninaombeni mnisaidie jambo fulani, ama na pikipiki yangu hii nimeichoka, hebu naombeni mniongezee fedha ili nirahisishe huu usafiri. Unajua wakati wa mvua, jua kali na watoto na nini, hile ukisema vipi hiyo?
Kwenye amri, kwenye kuomba na kutaka msaada, Uislamu pia umeweka vidhibiti, haukuachia kila mmoja aombe.
Sawa sawa.
Kuna maswali yani ya kujiuliza, pikipiki uliokuwa nayo nzima sio nzima?
Nzima, ila nafsi tu yani.
Sasa ikifika mahali kwamba huridhiki na ulichokuwa nacho, ndio hapo utakapofika tutakuchangia sisi tukupe pikipiki nyingine, kesho utatuomba tena tukupe gari. Lakini katika uombaji pia, nani nimuomba na kwa hali gani? Sheria imeweka utaratibu jinsi ya kuomba, na unapokuwa na tabia ya kuomba unajiondoshea thamani ya uso wako. Unasema unachuna uso, sio kuchuna uso. Kufika mahali hata maji yako ya haya katika uso yanaondoka. Unajua unafika mahali unaenda kumuomba mtu ni kujidhalilisha. Kwa hiyo ifike mahali kwamba nimebanwa, sina jinsi, nina dharura, ndio nenda. Lakini tusije tukawa miongoni mwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja la yasaluna an-nasa ilhafa. Ni kuna watu Allah kawajalia, ukiona kama tajiri lakini maskini, hawaombi watu kwa kung'ang'ania. Kwa hiyo huenda tukawa ni miongoni mwa wale ambao yasaluna an-nasa ilhafa, yani yeye ang'ang'ania tu.
Sawa. Leo nataka tuzungumzie kitu sadaka na wenye mahitaji kama hawa ambao wanaomba, wakati mwingine wanakuwa na mahitaji.
Sawa sawa.
Lakini kwenye jamii kuna vitu viwili, kuna sadaka na zaka. Hizi zinatofautishwa vipi?
Ala kulli hal, zaka na sadaka ni ibada zote, ina maana ya kutoa. Aliye nacho anampa asiye nacho.
Kuwa nacho.
Lakini tukitofautisha sadaka, chochote ukachokitoa, kiwe kikubwa kidogo, iwe ni mali, iwe ni thamani ya kitu, bali Mtume alifika akasema tabassumuka fi wajhi akhika sadaka. Kule kuwa wewe unatabasamu kwa ndugu yako tumekutana kama hivi, sadaka.
Sadaka.
Kwa hiyo sadaka unaweza kumpa hata mtu pipi shilingi 100, kampa chakula chochote. Lakini zaka, sheria katika Uislamu, sheria imeweka masharti ya zaka. Zaka hutolewa kwa matajiri wenye uwezo na hupelekwa kwa wasiokuwa na uwezo kwa kiwango maalumu, kwa kipindi maalum na kwa mali maalum. Kwa tukizungumza kipindi maalum, ni mali lazima izungukiwe na mwaka mzima. Kama leo ni Ramadhan, sawa, nilianza kuhesabu mali yangu mwaka jana Ramadhani mpaka Ramadhani ya mwaka huu, tayari mwaka imeshafika, inakuwajibikia utoe zaka.
Sawa sawa.
Na vinavyotolewa zaka ni mali, pesa, biashara hizi ambazo baadaye faida inapatikana, sawa, wanyama na dhahabu, kuna fedha na biashara kwa ujumla. Na kiwango maalum sheria imeweka katika zaka ni mtu kutoa wanasema 2.5 au 2.5 katika mali yako yote unayomiliki, unatoa kiwango hichi. Na ili kifike, manake ifike mali uliokuwa nayo thamani yake ni gramu 80 za dhahabu kwa kipindi kile ambacho upo. Kwa hiyo atapiga mtu hesabu gramu moja ni bei gani ya dhahabu? Bwana, gramu moja ni shilingi kadhaa, ipige mara 80. Ikishafika 80, iangalie mali yako inafika kile kiwango.
Sawa, nikurudishe kidogo hapa huku tusiende sana mbali.
Sasa sawa.
Sadaka, nani ambaye anapaswa kupewa sadaka?
Tukizungumza zaka na sadaka, sadaka yoyote
Yeyote.
unaweza ukampa mtu hata tajiri, lakini kwa jina jingine zaka pia imeitwa pia ni sadaka. Sawa? Kwa inaweza ikawa Kila zaka ni sadaka na si kila sadaka ni zaka.
Kwa hiyo sadaka kwamba hata tajiri anaweza kaomba tu, kumpa
Kuomba tupo kesi nyingine.
nyingine.
Kuomba ina lakini kumpa unampa yote, lakini zaka kuna watu maalum. Sheria imetaja sampuli au aina 8. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja ndani ya Qur'ani aina 8 ya wale ambao wanastahili kupewa hii zaka ama sadaka, tutampa kila mtu.
Sasa
Allah Subhanahu wa Ta'ala asema innama sadaqatu lilfuqara'i wal masakini wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridatan minallahi wallahu alimun hakim. Kwamba Allah amewataja kwamba sadaka au zaka watakaopewa ni aina gani? Allah kamtaja mtu wa kwanza kwanza fakiri, kisha maskini.
okay.
Japo ulama wamekuja kutofautisha baina ya fakiri na maskini ni nani. Baadhi ya wafasiri wamefika kwa kauli 9 ambazo zinamgawa baina ya fakiri na maskini. Wanaona maskini ndio wana afadhali kuliko fakiri, na ziko nyingi. Na wale ambao wanaikusanya ile zaka wamepewa kazi, kaikusanyeni hii zaka, pia wanastahiki kupewa. Na wale ambao wameingia katika Uislamu wanapewa kana kwamba kutiwa nguvu, wanaitwa muallafat qulubuhum, wanapewa kama kutiwa nguvu, waingia katika dini wapya. Ipokuwa pana Sayyidina Umar al-Khattab radhiyallahu anhu, ile jambo katika kipindi chake aliliondosha kwamba kaona sasa hivi Uislamu una nguvu, hauna haja tena ya kutoa kuwapa watu ambao wanaingia katika Uislamu, lakini wana khilafu. Vile vile wale ambao ni watumwa, vile vile wale ambao wana madeni. Na ndugu yangu, madeni hapa isiyokuwa mtu ameenda kopa simu, amekopa nini, na mimi nina deni nataka nipewe zaka nikalipe. Sio madeni ya makusudi, deni ambalo mtu linamshughulisha,
Anahangaika kutafuta ile fedha
anahangaika. Na katika dua Mtume amejikinga sana na deni, min ghalabati deni wa qahri rijali. Mtume aliomba dua Mwenyezi Mungu amkinge na madeni.
na madeni.
Madeni ni jambo kubwa. Kuna watu maskini ya Mungu hawezi kutoka, hawana raha, si kama ni kusudi au wameyatafuta. Maisha yabadilika ghafla, wanahitaji angalau wajinusuru. Hawa pia hupewa. Na wale ambao katika sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, pengine pana mambo yanaendeshwa katika njia ya Mwenyezi Mungu, katika jihad, mataalimu mbalimbali, kusomesha watu mbalimbali katika njia ya Mwenyezi Mungu, pia hawa wanapewa. Na wale ambao wameharibikiwa njiani, pengine mimi nimekuja Mwanza, sina ndugu, na wewe ndugu yangu ndio katika wazito wa pale, fika msimu wa zaka, mimi nina shida ya kurudi nyumbani kwangu na sina kitu, japokuwa hata kwangu nina uwezo, lakini hakuna njia ya kusaidiwa, na mimi napewa. Hawa ndio ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja kwamba ndio wanastahiki. Ama wasiokuwa hawa, yani mtu kumpa mwanawe, kumpa ndugu yake, kumuongeza mtu, la.
Sawa. Sasa kwa nini wakati huu wa Ramadhan sadaka ndio inakuwa ni muhimu zaidi kwa wakati huu?
Amri katika kipindi hiki cha Ramadhani watu hushindana katika kheri. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema falyatanafasi almutanafisuna, washindane wenye kushindana, lakini kwenye mambo ya kheri.
Kheri.
Kwa hiyo kipindi hichi watu hushindana kuona kuwa ubora wa thawabu kipindi hichi unakuwa ni una thamani na una uzito wake. Kwa hiyo watu hukimbilia kwa ibada mbalimbali ikiwemo na kutoa sadaka. Ndio maana utakuta watu wanafanya ibada khairati mbalimbali, kuwasaidia watu, kuwalisha watu na nini, yote katika sadaka, ili mtu kujivunia yale matunda yanayopatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Sawa. Na ni aina gani ya sadaka zinapaswa kuweza kutolewa sasa kwa huu mwezi wa Ramadhani? Kwa mfano tunaona kuna viongozi, watu maarufu wakiwa wanalisha ama wakipeleka vyakula kwenye baadhi ya makundi mbalimbali. Sasa ndio aina zenyewe hizo ama kuna aina nyingine zaidi ambazo zinatakiwa?
Amri kwa kweli, kipindi hichi cha Ramadhani sisi hatuwezi kufunga Tukamwambia mtu toa hichi tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, hamtofikia wema kwa nyinyi ni wazuri zaidi mpaka mutoe vile ambavyo mnavipenda. Kwa hiyo kwa kipindi hichi ni mtu kutoa vile anavyovipenda. Mimi nyumbani kwangu nakula hichi, ili ufike katika wema kitoe na wewe. Usiangalie bana kuna chakula kimebakia huko, hebu wapeni hao. Pale store kulikuwa na mchele toka kabla Ramadhani, hebu utoe. Toa kilichokuwa kizuri. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, Mwenyezi Mungu hakubali isipokuwa vitu vizuri. Na katika vizuri kipindi kama hichi, ndugu zangu, amri ambacho kitu kimezoeleka, tende na kufuturisha watu.
Sawa sawa.
Imekuja katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika Tirmidhi kwamba Mtume anasema man fattara saiman, mwenye kumfuturisha yule aliyefunga, kana lahu mithlu ajrihi, atakuwa na mfano kama vile yule ambaye amefunga. Sawa?
Sawa.
Ghaira annahu la yanqusu min ajri as-saim shay, isipokuwa kwamba yeye hapunguzi ujira wa yule aliyofunga, atakuwa na ujira kama yule aliyofunga, haupungui kwamba wewe umemfuturisha huko anapunguziwa kidogo.
Ila haupungui ule.
Una ujira kana kwamba ujira ule sasa yule mtu aliyofunga umemfuturisha. Na tukizungumzia kufuturisha haimaanishi kwamba leo ualike watu ulete nyumbani kwako sehemu mbalimbali masampuli ama vyakula mbalimbali, uende ukamfuturisha mtu na tende tu, maji tu, tayari umeshaingiza sururu, furaha katika nafsi yake, unapata ujira wa aliyefunga.
Yake.
Mmoja katika mashekhe alisema kipindi kama hichi jambo la kufurahisha katika sadaka nzuri au futari nzuri, bahasha.
Sawa sawa.
Ukimpa mtu bahasha, Sheikh Amr, nani anakuambia mimi na allergy kidogo situmii, lakini ukimpa anakwenda kutumia anachokitaka.
Yeah. Hamna tamoja.
Kwa hiyo hatuwezi kufunga bwana toa hichi, la. Kila ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa fursa za kutoa sadaka, bas faliyataqaddam, atangulie atoe sadaka, awasaidie watu. Anaweza kufuturisha watu, afuturishe.
Sawa sawa. Vizuri sana Shekhe. Tumalizie hapa sasa kwamba ndani ya jamii, ile jamii ambayo inatoa sadaka kwenye jamii kuna faida gani, ama jamii inayotoa sadaka inapata faida gani?
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, wataawanu 'alal birri wattaqwa wala taawanu 'alal ithmi wal 'udwan, saidianeni katika mambo mazuri mema na uchamungu, na msisaidiane katika mabaya na madhambi ya uadui na madhambi. Kwa hiyo jamii ambayo inasaidiana, huyu anatoa, huyu anatoa, kuna kitu cha takaful, kusaidiana, jamii inashikamana. Amri, nikwambie kitu, lau kama sisi Waislamu tunatoa zaka kama inavyotakiwa,
Ndio.
basi hakuna maskini.
Sawa sawa.
Tunatoa sadaka kama inavyotakiwa, basi hakuna maskini. Na hapa pia ni tutoe angalizo kwa msikilizaji. Wengi hudhania anayetoa ni mtu ambaye ana mali. Huenda Amri, duka lako ulokuwa nalo nyumbani, duka lako la spare za pikipiki, spare za gari, au duka lako la nafaka, ikipigwa thamani ya ule mzigo uliokuwa ndani, unavuka kiwango cha zaka na hutoi, una jukumu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Kwa hiyo tuchukue fursa hii, pengine kuna watu ambao wanatusikia, wanatuona, wakipiga tathmini ya mali wanazomiliki, duka lake, alichomkopesha mtu, alichokuwa nacho benki, akivikusanya, alichokuwa nacho nyumbani, alichokuwa nacho kwenye simu, anafika kiwango cha zaka na anazidi, na mtu anajiona yeye maskini, anadhani tajiri mtu mpaka aje awe na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo lau kama tungelikuwa tunatoa sadaka inavyotakiwa, zaka inavyotakiwa, jamii yote hii ingekuwa ni kitu kimoja, inasaidiana, inakamatana, hakuna ambaye ambaye anaombaomba.
So, hapo kidogo kwenye zaka, kwenye makundi ya vijana wanasema kwamba wakati mwingine mashehe wanaosimamia masuala ya zaka wanapeana wao kwa wao, hazifiki kwa walengwa. Sio kama hazitolewi, zinatolewa lakini hazifiki kwa walengwa. Tuna haki ya kusimamia hili la vijana ama tuamini vipi?
Sisi hatuwezi kuwalaumu wanaozungumza hayo. Kikubwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa dhamana, ambao ndio wale walaamilina, ndio wakusanyaji, wanaikamata ile zaka, wao ndio wana jukumu. Hatuwezi kumwona mtu Allah amempa mali yule hatoi. Je, umemchunguza? Si lazima aje akuletee wewe, na zaka haiombwi.
Na hii lazima ikusanywe. Au kama mimi na zaka yangu nimeshapiga mahesabu na namuona kuna mtu pale anauhitaji nampa.
Ikiwa una taaluma, una elimu ya zaka, sababu nayo ni elimu, ni taaluma, kama unaifahamu vizuri kabisa unaweza ukampa mtakaye. Lakini alhamdulillah baadhi ya mataasisi, baadhi ya jamii au tuseme community fulani zimejitolea kusimamia, kukupigia tathmini mali yako na kukusanya kile ambacho unachotakiwa kukitoa, kisha wao wanasimama wao kama wao kukifikisha kwa wanaoona wanastahiki. Pengine unaweza ukawa nayo amri, lakini humjui nani anastahiki.
Kwa mfano mimi ni mkusanyaji wa zaka.
Sawa sawa.
Na kama ulivyosema kwamba mkusanyaji pia ni miongoni mwa watu ambao wanatakiwa kupewa. Hauoni kwamba kwa kuwa mimi ni mkusanyaji nina uhitaji pia naweza nikaziminya hizi nikazichukua?
Amri hata ikafika mahali tukakuamini kwamba wewe ni mkusanyaji, tumeshajiridhisha. Tunarudi pale pale, tamaa, kanaa, una kinai.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na hapa ndio tatizo, na hapa ndio changamoto inapoanza. Anaweza mtu akapewa masuhulia, akapewa dhamana kisha akaharibu. Akapewa dhamana ya kukamata haki za, kwa sababu ukumbuke pale unakula haki za watu. Uli haki ya mtu mmoja, unachukua haki za watu. Ni bora ukakosa wewe, lakini ukawafikishia wale ambao wanastahiki, kuliko ukawa kwanza mimi nimeambiwa mkosaji kwanza nafyeka.
Sawa sawa. Nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Na naamini kwenye sadaka na zaka kwa watu wanaohitaji leo tukomee hapa.
Kabisa kabisa.
Nikutakie Ramadhani njema.
Inshallah, shukrani sana.
Bado nakuuliza kuhusiana na bembe. Nitakuja nikwambie. Msikilizaji wa Nuur FM na unayetufuatilia kupitia YouTube ya Nuur FM Tanga, kwa siku hii ya leo tumezungumzia kuhusiana na swala zima la zaka na wenye uhitaji katika jamii. Hii ni zaka pamoja na sadaka. Sheikh Muhammad amejitahidi kuweza kudadavua. Kulingana na muda wetu unakuwa si mrefu sana, basi naamini kwa hapo. Naam, na mpaka kufikia hapo sisi tumefika tamati. Hatuna la ziada katika siku hii ya leo. Tena katika Ramadhani Sauti ni kipindi mahususi kabisa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukutane siku nyingine tena. Mimi ni Amri Ramadhani na mwenzangu ni Sheikh Muhammad Jahazmi.